CCM oye! Hii ni kazi ya Magufuli. Naombeni twendeni tukampe heshima tarehe 28. Rais Magufuli anastahili sana heshima yetu sisi wananchi wa Dodoma. Twendeni tukapige kura, kura za kishindo. Rais Magufuli tuwe tumempa tuzo ya kipekee kwa heshima aliyoipa Dodoma. Ndugu zangu wana Matumbulu, na mimi nasimama hapa kuwaomba mnichague tena kuwa mbunge wenu, nikaikamilishe kazi ambayo nilikwisha kuianza. Mkinichagua kuwa mbunge kwenye kata yenu ya Matumbulu, nitafanya yafuatayo. Uchumi wa hapa ni zabibu, ndio umebadilisha maisha yetu huko ndani. Ukipita nyumba nyingi zimependeza, ni zabibu. Zabibu ndio dhahabu yetu. Rais Magufuli amefanya kazi yake, ameshusha tozo ya mchuzi wa zabibu. Sisi viongozi kazi yetu na malengo yangu katika miaka 5, nataka kutengeneza mazingira ya kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, zabibu yetu ipate thamani, wakulima mnufaike, maisha yabadilike. Hali hii itapelekea kuongeza soko la zabibu zetu na ninyi wakulima muweze kunufaika. Moja ya mikakati nilionayo ni kuendelea kuvutia wawekezaji wakubwa kuja kuwekeza Dodoma kwa kujenga viwanda vya usindikaji, ili waungane mkono na Kato, ili waungane mkono na Setawiko, ili waungane mkono na Mgwabi, ili waungane mkono na Uwazamamu, ili waungane mkono na ndugu yangu Dani. Hawa wote kwa pamoja wakipata mahitaji makubwa ya zabibu, wakiingia mashambani, lengo letu ni kuona bei ya zabibu inakwenda juu, wakulima wananufaika na soko la uhakika linapatikana. Navyozungumza hivi sasa, ameshaingia mwekezaji mkubwa Dodoma, yule anayetengeneza kinywaji cha Kivant, anajenga kiwanda kikubwa sana kule Chamwino ambacho na yenyewe pia itakuwa ni sehemu ya soko la zabibu zetu. Lakini mpango wangu, nataka niwatue wakina mama mabeseni ya zabibu. Badala ya kwenda kuuza kule Shabibi, kwenda kuuza stendi, nataka mbaki Matumbulu. Nimezungumza na kiwanda cha Temdo Arusha, wanaanza kunitengenezea mashine ndogo ndogo. Nataka ninyi wakina mama na wakina baba Matumbulu mwanze kuuza mchuzi wenu mkiwa nyumbani. Mpate mashine ndogo ndogo za mikono muweze kuisaga zabibu mkiwa nyumbani. Utumie dakika 30 kusaga zabibu, muda wako mwingine ufanyie shughuli zingine za maendeleo, kuliko ilivyo hivi sasa ambapo mnatumia muda mrefu kuwepo mjini, unauza zabibu, unarudi na kiasi kidogo sana cha fedha ambao haikunufaishi. CCM oye! Naombeni miaka 5 mingine nikabadilishe tasnia hii ya zabibu, maisha yetu yabadilike.